Nakumbuka nilikuwa nyumbani nikaongea na mchungaji mmoja akaniambia usiogope, rudi chuoni ukasome. Nikaa nimerudi nikasoma. Namshukuru Mungu amekuwa mwema, amenisaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Masomo yetu hasa kwa chuo chetu tulichokuwa tunasoma pana changamoto sana. Ikitokea tu unapeleza maksi hata kidogo tu, basi zitakugharimu pesa nyingi. Nakumbuka kuna muda zilipelea tu maksi 6, lakini ilinigharimu kama milioni nzima kulingana na kile chuo chetu jinsi kilivyo. Kwa hiyo kuna muda nilifika nikakata tamaa, lakini namshukuru Mungu hatimaye amekuwa mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninatia moyo kanisa, usiogope, tunapita lakini tunavita. Kuna muda mwingine Mungu kumuelewa ni vigumu, wana wa Mungu. Kuna muda hata mwanadamu mwenzio anaweza asikuelewe, lakini Mungu ndio anakuelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna muda unapita watu hawakuelewi, lakini Mungu ndiye anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasimama mbele yenu leo kumshukuru Mungu, amenisaidia, matokeo yetu yametoka na nimefaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia jambo jingine, namshukuru pia Mungu. Mara nyingi tunapokuwa tumemaliza huwa tunaomba maombi kwa ofisi ya mkurugenzi kuomba kupangiwa vituo ambavyo tunakuwa tunafanya kwa kujitolea huku ukiwa unasubiri nafasi za kazi zitoke. Namshukuru Mungu nilituma barua yangu, ilikaa muda karibuni kama wiki 3 na lakini nikaandika barua kama 3. Ashukuriwe Mungu ikawa imejibiwa, nikawa nimepangiwa zahanati ya Kwanjeka hapo. Lakini pia jambo jingine, ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya familia ya Seti. Sina ambacho naweza nikawarudishia, lakini kwa sasa ninawaombea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka Seti na mke wake, wamekuwa ni baraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka hata kwenye mitihani yangu hii kuna muda vitu vingi vilikuwa vinapunguka, lakini kaka Seti pamoja na mke wake walisimama wakanishika mkono, wakatoa pesa hata ambazo kwa akili zangu mimi nilikuwa sifikirii namna ya kuzipata. Kwa hiyo sina namna ya kuwarudishia, lakini nawaombea tu kwa Mungu, Mungu awasaidie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia kanisa, mshirika mmoja mmoja, mmekuwa ni baraka sana kwangu. Nimejisikia niko nyumbani, nimepata wamama, wababa, kina kaka, kina dada, bibi zangu ambao mmekuwa ni ndugu zangu wa karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sina cha kuwarudishia kanisa, lakini Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kevin Fulgence Seti. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa darasa la tatu nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu ya
Amina. Ninao sadaka yangu ya shukrani ni kidogo akilingani na wema ambao Mungu ameutenda, lakini Mungu wa mbinguni awabariki, kubariki mchungaji, mamchungaji kwa maombi yenu na kanisa zima. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, dakika moja niseme na wanafunzi wote. Nimeona hapa kuna wanafunzi wa Tanga Technical School. Jamani, mara nyingi kwenye safari ya kusoma huwa sio jambo jepesi, na kwa kweli nimeshangaa sana kumwona Saimoni amefika hapo alipofika. Sasa hivi ukienda kwenye kituo cha afya kwa Njeka unamkuta ni daktari kabisa, anahudumia wagonjwa, anatoa huduma kwa jamii ya watu wa Tanga. Lakini ukifuatilia hatua moja moja ya sehemu ambazo amepitia ni changamoto nyingi, lakini ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Na hata sisi pengine wengi ambao ni wafanyakazi, kila mtu akieleza hatua alizozipitia unaona kabisa ni kwa sababu Mungu ametenda jambo ndani yake. Kwa hiyo kwa wanafunzi, naomba niwatie moyo, msivunjike moyo hata siku moja, as long as